Alibaki na msimamo thabiti kusudi akaokoe wale waliokuwa katika dhambi. Na hata leo anataka watu ambao katika dunia iliyojaa mabaya, dunia iliyojaa maovu, watu ambao watabaki na msimamo thabiti.
Niliwahi neemeshwa kwenda kuhubiri MTC Webuye. Then wasichana wakawa wananiambia, "Pasi, sisi tuko na challenge moja. Unajua tuko na practical exam na kuko na ile inaitwaje? Theory. Sasa theory si issue, practical ndio exam. Hii inahusu kwenda kuzalisha mama, hii inahusu vitu gani, vitu kama hizo." Sasa wanasema matutor at times hata umepass exam, lakini kwa sababu amekuona wewe ni msichana, anataka akulaze ndiye akupe marks, na kama hakulazi atakuangusha marks, akupe sexually transmitted marks. Nikamwambia simama na Bwana, manake ukilala na yeye itabidi hata kutaka kazi ulale na yeye ndio upate kazi. Hata ukitaka promotion ulale ndio upate kazi. Lakini kuwa na msimamo bora, kataa mtu si bwana yako, mkataa yeye, jukumu lake ni kukufunza.
Watu wamenyamaza. Haleluya. Na wengi walikuwa na msimamo thabiti, and as I'm talking, they are fully employed by the county governments of this country. And even some of them are flown, they are outside this country because of having a steadfast stand for God.
Haleluya. Wewe tu tumeishi kwa plot, hujalipa miezi 6, bwana yako ni hustler, hajapata pesa, ile pesa anapata inatosha tu kwa nyumba. Ati landlord anakuambia ulale na yeye na cancel rent. Mwambie mwili wangu na rent vina uhusiano gani?
Watu wamenyamaza. Ninasema ukweli sana, si ndio? Nimwambie tu mwili wangu na rent vina uhusiano gani? Mwambie nihurumie kukaa kwa hii nyumba, na kama hutaki kaa na nyumba yako. Mungu mwenye nchi na mbingu atanipea nyumba nyingine.
Haleluya. Mimi kwa matanga nilikataa, ati wanipee dada ya marehemu. Nikasema over my dead body. Sitaki. Sitaki na sitaki, kwani sina macho na mdomo? Ndio mnitongozee mtu mniletee? Hapana, pia mimi niko na testi yangu.
Na nikakataa. Si ati kama umefiwa sasa watu wanatembea tu juu yako. Simama useme hii mti ni yangu na bwana yangu. Sitaki upumbavu. Mlikuwa wapi nimeteseka na yeko hospitali? Mkajua mimi ni mtu.
Haleluya. Wamama wako pia wanahitaji wasichana wako wenye msimamo thabiti. Sio kitu kidogo tu anakusengenya kwa area, kwa jirani, ndio huyu jirani akuja akwambie, ushasikia, unabeba vitu. Ulikuja na bag moja lakini unatoka na bag nane.
Ulikuja na wivu unafunga kitambaa.
Ambia mama, sikuolewa kwako, niliolewa kwa kijana yako.
And as long as kijana hajanifukuza, hapa sitoki. Haleluya. Hapa sitoki.
Pana tu kitu kidogo tu. Ati umesikia bwana alikuwa na msichana, hajaoa, alikuwa na msichana town. Mimi nakuacha, mimi nakuacha. Unanifanyanga nini?
Kaa kwa nyumba, ajue hiyo nyumba ni yako. Hata kama hufagiangi, fagia mpaka kwa barabara.
Ama hujapanda miti,
hiyo siku panda miti. Ambie hii ndio itajenga nyumba ya last born.
Palilia kila siku, mwagilia maji. Unatajua huyu mwanamke wa kukaa boma. Chui mama huwa ako na watoto. Sasa akitaka kuwakomaza huwa anaenda anajificha. Anaacha wanakula, alafu anakuja na sasa wale waoga hutoroka, lakini wale wa nguvu wanafanya na wanamrudia, na anajua hii ndio simba ya kweli hii. Hii ndio itapambana na vitu. Haleluya! Ndani mwako mna simba wa kabila la Yuda. Tumia huyo simba kungurumia ulimwengu huu. Simama na msimamo.
Huyo simba aliye ndani mwako atangurumia ahadi zako. Haleluya! Kama walichewa na kuambia wana chui, dawa ya chui ni simba. Chui akiona simba, chui anatoroka. Ndani mwetu mna simba wa kabila la Yuda, aliguruma mpaka kwa kaburi. Oh, makaburi ya watakatifu yakafunguka, akaonekana na kaburi lake alikuweza kumuweka kwa sababu ya kuwa na msimamo thabiti.
Haleluya. Mimi bwana, mimi sitingikangi hii dunia. Hii dunia hii sitingikangi. Sitingiki. Nimepona ajali hii wiki. Wife amepona kisu, mama akapata ajali. Ati ndio nipunguze kuhubiri. Nitahubiri sana. Wacha hata niseme hii kitu. Wale waliotoka kwa hii kanisa ndio kasoro. Bishop, hii kanisa iko tu sawa. Wenye walienda tu ndio wana kasoro. Na wacha niseme wasikie.
Hao ndio wana kasoro.
Ni hawa.
Na tutahubiri tu Yesu. Na wewe kama una zako, wewe tembea tu polepole. Wale wenye msimamo watabaki. Haleluya. Watu wa vitina vitina hawana misimamo. Watu wa madomo madomo hawana misimamo. Watu wa madawa madawa hawana misimamo. Haleluya. Utakuja madawa tu confuse Ruben, lakini hauta confuse Roho wa Bwana aliye ndani mwake. Manake Roho aliye ndani mwake ni moto ulao.
Mimi nataka kuuliza kama msichana Mnyala pamoja na madawa ya kwao ya kuongelesha mufu alikuwa ananiambia baba yake kuna siku kazini yao alikatwa katwa. Alafu baba yake akatuma aende anunue kisu, tochi, sindano na panga mpya. Alafu akakuja wakapea huyu jamaa usiku. Sasa ndugu ya baba yake mkubwa ndiye alikuwa anamuongelesha. Enda tembea na hao watu. Hii sindano ikikosa kufanya kazi, mulika na tochi. Tochi ikikosa kumulika, tembea na panga. Panga ikikosa kufanya kazi, tembea na kisu. Kama yeye pamoja na uchawi wa kwao hajaweza kuniweza, wewe ni nani? Wewe ni nani uniweze wewe? Jaribu Bwana.
Jaribu Bwana, ndani mwamo na moto. Na simamo na msimamo kwa Bwana, hata kama watu watatukataa,
mimi nitabaki na huyu Yesu.
Hata kama nitakosa pesa, bado nitabaki na huyu Yesu. Hata kama ulimwengu utanipindukia, bado nitasimamia huyu Yesu.
Bishop, unajua trailer Tuesday karibu inifiekee Ndengero. Sasa nikasema hii trailer unajua ilikuwa ya mafuta. Hii si ati ingetuua, hii ingetuchoma alafu waende wafanye DNA ndio wajue mwili ya nani ndio nani. Ndio nikasema tu, Mungu, hata si asante kuniponya. Asante kutetea jina la Bishop. Wangesema tu amesacrifice pastor
ndiye apate pesa mingi.
Bishop, Mungu wako ako na wewe.
Ameona umeteswa vya kutosha na akaona hutalia tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Danieli pia na kikundi chake katika Danieli 3.
Hawa vijana waliinua kinyago na wakasema waende wainamie kinyago. Danieli na kikundi chake wakaambia mfalme, mfalme tusikie. Jambo moja tunalojua ni kwamba Mungu anaweza kutuokoa na hii tanuru, na hata kama hatatuokoa hatutainamia hiki kinyago. Wakatupa kwa tanuru ya moto inawaka mara 7, badala ya kuungua wakaonekana wanatembea ndani wakiimba wakiwa waine. Kuna watu wamekutupia majini na wametangaza mwezi huu utakufa, lakini pamoja na hiyo majini wanaona bado una utukufu wa Bwana. Kuna watu wametupa laana wakisema hautaendelea, hautaamuka hai, lakini bado wanakuona umeamuka hai kwa sababu Bwana yuko na wewe. Oh, ukiwa na msimamo thabiti, Bwana anashuka mahali ulipo, hata uacha uwape ukiwa peke yako, hata kuacha uteseke, hata uacha uaibike, atasimama na wewe, atashuka kwa shida yako, atashuka mahali.
Dunia yote itainamia miungu, sisi miungu tawe. Hata kama wazazi watainamia miungu, sisi miungu tawe. Hata kama shule itainamia miungu, sisi miungu tawe. Hata kama ukoo utainamia miungu, sisi miungu tawe.
Walisimamia Bwana. Mungu anataka kuinua madanieli wa leo.
Madanieli watakaokataa kuinamia vinyago, Madanieli watakao kataa kufanya maagano na maagano ya kipepo, Yesu atasimama nao. Hata kama watapitia hatari, Bwana atawaacha. Bwana atasimama na wao, Bwana atawakumbatia, Bwana atawashika mkono, Bwana atawatetea, Bwana atawaonekania.
Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego
walibadilishiwa majina, lakini bado wakamwabudu Bwana. Wakabadilishiwa lugha, lakini bado wakamwabudu Bwana. Wakataka kubadilishiwa ibada, wakasema, mfalme, sasa sikia, umetuzoea, lakini haiendi hapa. It is enough. Enough is enough. Enough is enough. Yesu anataka watu watakaosema enough is enough. Hata kama watu wanakukimbia, enough is enough. Hata kama watu wanaabudu miungu, enough is enough. Sisi hatutaruhusu ibada ya miungu iendelee katika dunia. Hata kama watu watatuacha, hata kama watu watatukimbia, hata kama watu watatuchukia, oh, tutabaki na Bwana, tutashika Bwana, tutaendelea na Bwana. Mama, ninajua unateseka kwa sababu ya misimamo yako. Ninajua unaumia kwa sababu ya misimamo yako. Ninajua watu wamekukataa kwa sababu ya misimamo yako. Nina neno la ujumbe wa tumaini. Hauko peke yako. Mungu aliyekuwa na Danieli yuko na wewe. Aliyesimama na Danieli atasimama na wewe. Hata kama mume amekukataa, Bwana hajakukataa. Hata kama mama mkwe amekukataa, Bwana hajakukataa. Yuko na wewe. Oh! Lugha ya Danieli ilibadilika. Badala ya kulia na kuomboleza, walisikia wakisema unaweza, unaweza Bwana. Katikati ya moto, lakini wanaabudu Bwana. Katikati ya kifo, lakini wanaabudu Bwana. Katikati ya kukataliwa, lakini wanaabudu Bwana. Katikati ya kukataliwa, lakini bado wanaabudu Bwana. Oh. Yesu hataki watu wavivu. Yesu hataki watu vuguvugu. Anataka watu wenye misimamo. Wacha kufanya mizaa ya kidini. Wacha kuja kanisani na bado unagusagusa dhambi. Fanya uamuzi wa kukataa dhambi.
Unakuja kanisani na bado unapiga bibi yako.
Unakuja kanisani na bado unairizi. Mungu anasema na wewe, wachana nayo. Hapa kwa hii kanisa kuna roho wa Baba, kuna moto ulao, kuna moto, moto wa kunyamazisha mioto ingine uko kwa hili kanisa. Ah, ashukuriwe Bwana.
Keti, tutaendelea.
Ashukuriwe Bwana kwa sababu walitupwa motoni wakiwa wanyonge, lakini walitolewa ndani hadi kuwa magovernors. After the fire there is a promotion. After the persecution there is a promotion. After the fire there is a promotion. Kuna promotion inakuja. Baraka za kuinuliwa zinakujia wale ambao wameamua kuwa na misimamo.
Mtumishi wa Mungu, najua umepitia mengi.
Uliokula nao walikukimbia, uliowavalisha wamekukimbia, lakini hayo mateso ni ya muda. Huko kuchekwa ni kwa muda, kuna kuinuliwa kuna kuja. Na hata wale waliokukimbia watajua kweli kuna Bishop Jimmy, kuna Mungu ndani ya Bishop Jimmy. Wacha tufuate huyu Mungu. Anza
Msimamo. Ndugu zangu drivers, afadhali uende kotini upigwe faini ya 500 kuliko hongo ya 100 na ifunge baraka mbele. Maaskari wa Kenya waangaliangi makosa, wao wanapokeanga tu. Tairi imeisha, hawaangalii tairi, wanataka 100. Mwambie niandikie makosa niende, sitafungwa, nitatoa fine na nitatoka. Yesu atasimama na wewe hata kama itakuwa ngumu, hata kama utalala ndani siku 2. Yesu atafungua njia, hata kuacha uaibike, hata kuacha uteseke, hata kama watu watakusema vibaya, Yesu hatakuacha. Yesu atasimama na wewe. Aliyosimama na Danieli yuko radhi kusimama na watu hapa, yuko radhi kuinua watu hapa, watu watakaokuwa na misimamo, watu watakaokataa yote na wasema mimi namsimamia Bwana. Oh. Sharabakatekerebe. Rikasakatarabasaka. I sense the presence of the Holy Spirit in the house. Tayari kuinua watu wenye misimamo, watu wanaosema hatutainamia miungu wengine. Sitaabudu miungu yeyote iliyo na mfano wa yote. Haleluya. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Wamama, bwanako na daktari ndiye anapaswa kuona uchi wako. Yatosha. Nasema kama mtu mzima. Bwanako na daktari ndiye anaruhusiwa kuona uchi wako, not any other person. Kuwa na misimamo. Ati chairman wa ukoo ati alale na wewe ndiye akupitishe upate shamba. Wewe kuwa kwa hiyo mji na uzae watoto. Sheria inasema mtu akiishi na mtu miezi 6 ni mke wake, ni mke na mume. Bila hata idhini ya chairman wa ukoo unaruhusiwa kuwa mrithi wa hilo shamba. Mimi naongea na mtu ambaye amenyanyaswa na ukoo. Simama, Yesu atawapiga. Simama, Yesu atawapiga. Simama, Yesu atawapiga. Biblia inasema baada ya hapo mfalme akasema, wapi wale waliowatupa? Wakachukuliwa, wakatupwa. Wale wamekutupa kwa hatari, wale wameroga maisha yako, kuna spirit ya back to sender. Kila kifo waliokutumia inawarudia wenyewe. Yale mauti wanaokutumia inawarudia wenyewe. Ile ajali wanakutupia inawarudia wenyewe. Wewe ni mfanyi biashara, wewe unauza nyanya za greenhouse, mwingine anauza zile za tambarare, zako zinang'ara, lakini zako haziendi. Mtu ameenda amepewa madawa, amekanyago yako isiuzwe. Leo yale madawa waliwekwa kwa kibanda, Roho wa Bwana aende achome, na Bwana afungue macho ya wateja wako, wasione zake, waone zako. Wadada, kama umepata mtu wa kuoa, acha kutangazianga kila mtu. Lakini nishapata jamaa. Huyu jamaa siku hizi ananipenda, ananipenda na watoto wangu. Imagine ashanifanyia shopping yote. Nikitaka kitu ka the least anaweza nitupia nikaa 10K hivi. Imagine hata sijamuomba. Nimekumbukwa. Unaambia pia fisi ambaye anatamani afike hapo, atatembea na madawa akupindue. Kana siri yako, Yesu atatetea yako. Na leo ninaomba yule mtu aliharibu ndoa yako na madawa, Bwana amfukuze. Bwana amfukuze. Bwana amfukuze. Bwana amfukuze. Madawa yafika expiry. Madawa yafika expiry. Uchawi ufika expiry. Hallelujah. Hallelujah. They had a steadfast stand for God. Mungu anataka watu wenye misimamo thabiti. Haleluya. Babangu alipokufa, babaka tutachemka tu. Bure utachoka sana kusimama.
Amen.
Sasa babangu alipokufa, mnajua Bukusu Wakileta mwili wanasemanga kuna ng'ombe ya kwanza ya boma ndio inachinjwa. Si wanasemanga hivi? Alafu ndio ya mandugu ama nani ichinjwe, si ndio? Sasa si ng'ombe tukanunua yetu, tukachanga tukanunua. Basi wakachinja. Mzee mwingine na fimbo yake, hajui hata vile ng'ombe ya 20K imekuja. Na unajua na 2017 ng'ombe ya 20K ilikuwa pesa mingi, ng'ombe mkubwa sana. Na sasa hii ni ya wajukuu. Sijui hii ni gani. Anaanza kuongelesha baba mwenye hakuna. Unasema kwa jina la Yesu baba, nyamaza. Chukua nyama hii yote peleka kwa store. Manake baba alikataa kimila na akatuambia yale sikuwafunza msiruhusu yakafanyika kwa matanga. Wakasema tukapata dada bibi ya ndugu ya baba anaongea kwa jeneza, akitembea na hao watoto sana wamekuwa kiburi. Nikasema kwa jina la Yesu tembea na yeye, manake hata kuja kuona ukiwa hospitali na anakuita ati shemeji mtu wa tembea na yeye mwenyewe. Sijawahi ona baba kwa mandoto mpaka leo. Kuna watoto wamezaliwa bila baba kuweko, na angekuwa anatembea na sisi mabibi zetu hawangezaa. Misimamo. Wamekataa kuja kwetu kwa sababu tuna misimamo. Tumetaka kuangusha jikoni ya mama. Wanasema ati sasa mpaka mchukue meko, ati mchukue meko moja mpeleke wapi? Ja juzi nilikuwa naambia mama, mama hao watu wana upuzi. Unajua hii vitu wanasema wanataka tuchinje ng'ombe hapa. Na sisi hatutaki sherehe hapa. Mimi nitakuja na tiles na niite simiti, nilete simiti na nitaita fundi na kokoto na kaburi itatengenezwa bila ng'ombe. Hii jikoni tunabomoa tu hiyo udongo tutamwaga kwa barabara. Bila ukoo. Kwani ukoo ilikuweko ukijenga na baba? Ndiye akishakufa wanakuja. Sasa mnatakikana mkae hivi. Alikuweko kofia ya mabati ikinunuliwa ikiwekwa huko juu. Ating'olewa ikatwe. Roho ya wivu, roho ya msoto, spirit of backwardness. Tunanena leo kwa jina la Yesu. Hawatafanikiwa kwa maisha yako. Hata kama watakuroga, haitashika. Hata kama watatupa laana, haitashika. Hata kama watatupa kifo, haitashika. Na leo nikiwa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, huo mdomo unakutangazia kifo, upinduke uangalie huko. Hiyo mikono inakuonyeshea vidole ukufe, ijikunje kwa jina la Yesu. Hiyo mikono inatembea na madawa ikinyunyiza, ijikunje, isiwahi beba chochote. Wapigwe na stroke ya roho, wapigwe na stroke ya roho. Hata wale wanaongea juu ya bishop, na ninajua magraduate wamefika kwangu, wanatudiscuss kwa mahoteli. Mimi ninaomba wanapoenda kwa hoteli pesa ipotee, wafyeke vitu 3,000. Wanapotaka kutoka ukiangalia kwa mfuko hakuna pesa, wachonge viazi, wachonge viazi, wachonge viazi. Haleluya. Msimamo thabiti. Wamesema hii ni ya Ilumi, hapa hatutoki. Hapa ndio tunahubiri. Wamesema hii ni ya madevo, hapo hatutoki. Yao ni ya kiroho, mbona wamesota? Mbona hata tuktuk hakuna nje ya kanisa? Tuseme tu kweli, yao ni ya kiroho. Mbona hata tuktuk? Nimeona gari ingine ndogo kuliko Vitz. Ndogo kabisa. Inabeba tu watoto wawili wa Sunday school. Ndogo hiyo. Mpaka ndugu yangu akaniambia juzi Bungoma, Reuben usiwahi nunua hii gari. Hata kama washirika wanakuheshimu, ndio watakudharau kabisa hii. Afadhali ununue Probox. Bwana Yesu asifiwe. Kila mfalme alisema watu wale na jamii yao wale waliopanga kinyume cha Danieli wakatupwa. Lakini Danieli, mfalme akasema kuanzia leo Mungu wa Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye atakayeabudiwa. Kuna watu wanangoja ushinde wa kujoin kushangilia Mungu wako. Kuna watu wanangoja upenye wa kujoin kushangilia Mungu wako. Kuwa na msimamo mama, kuwa na msimamo mzee, hata kama ni ngumu, hata kama pesa zitakuishia, hazijaisha mbinguni. Haleluya. Kuwa tuna Mama thabiti. Siku nyingine pasta mwingine akaniambia, "Ruben, usiombe sana. Unajua mimi huamka time saa 4 na naomba mpaka saa 7 nje usiku ama saa 10 mpaka saa 12. Tusiombe sana." Nikamwambia, "Bwana,
Mwito wangu unanidemand kuomba sana.
Na kama mwito wako haukudemand kuomba, ndugu, kaa hivyo hivyo, wacha mimi niombe."
Haleluya. Usichoke kuomba mama. Sara hakuchoka kuomba. Hana hakuchoka kuomba. Penina anamdharau, Penina anamtukana, leo anamuonyesha huyo, kesho anamuonyesha huyo. Hana hakuacha Bwana, hakuenda kwa basari, hakuenda kutafuta dawa ya kutimua Penina. Yeye alikaa Shilo katika mlima wa Bwana, katika nyumba ya Bwana. Mungu akamkumbuka, akampea mtoto Wahid na akanyamazisha Penina na vituko vyake. Msimamo wako utanyamazisha wale wamekusema kwa miaka.
Haleluya. Kuwa na msimamo. Na si lazima upendeze watu. Biblia inasema tu kaa na amani na watu wote. Biblia haijasema pendeza watu. Kukaa na amani na watu ni tofauti na kupendeza watu. Unielewe vizuri sana. Sitaki kukaza huyu mama. Sasa anasema tu nimpeleke kwa mikoye. Mwambie kaa na mikoye yako, mimi siendangi mikoye. Kaa na sinini yako. Wanasema unaenda kivuli na ukienda huko hakuna kivuli.
Wanasema wanakata kamba na ukienda hakuna kamba inakatwa. Ni ng'ombe wanachinjwa kwa makaburi. Mwambie mimi na makaburi hapana. Biblia inasema walioenda hawana fungu wala sehemu juu ya jambo lolote linalotendeka chini ya jua.
Mimi nitatairi mtoto wangu lakini kwa mwaka mwenye uko odd, sio divisible by 2. Wabukusu wanatairi 2, 4, 6, 8, 10, 12. Mimi nitatairi next year. Wakati mapepo ya utawala haiko kwa anga.
Amen.
Naenda tu kinyume na Wabukusu kabisa mpaka siku ya mwisho. Mimi natoka kwa Baliche, wale wanasema Cheptaleng, Cheptaleng, Cheptaleng. Kimzee kinavaa ngozi, alafu kimebeba wembe, watoto wanaenda hapo kinawakata hapa
ati ni chui. Wacha nikwambie, hata chui akitokea leo nitasimama kwa haya madhabahu na niseme fire mara ya kwanza, fire mara ya pili, fire mara ya tatu. Akikataa
microphone hapa, miguu hapa.
Hakuna chui anaonekananga kwa Baliche, lakini tuna simba wa kabila la Yuda aliye hai ndani mwetu. Haleluya! Wanasema tulikataa vitu zao wataturoga. Wakiroga wao ndio hawasomi, sisi tunasoma. Wakiroga wanabaki kwa nyumba mbaya, Mungu anatuwezesha kujenga zingine. Mimi naombea kanisa la Baba hapa, wale wamekusema kwa sababu ya misimamo yako, Mungu akuinue wakikuangalia, Mungu akubariki wakikuangalia, Mungu atume watu maishani mwako, watu watakao kutetea, watu watakao badilisha maisha yako.
Sasa Bishop, acha nikwambie vile nilihubiri hapa last week. Mimi najua kuna mtu hapa alienda akaambia kile kimzungu kingine. Sasa kuenda Monday nikapata kimeni block. Hani nikasema sasa hii kimutu hiki. What is 2000 saa hii yenye ananitumianga ati anani block? 2000 na wewe ni mzungu unatumia Afrika, shame on you. Afadhali uni block na unatumianga 50,000. 2 2000. Tena unatuma mara mbili kwa mwezi 4. Kama wewe ni songo huko ng'ambo, usitume tu 10,000. Unatuma 2,000. Ati kwa sababu umesikia vitina ati mimi naendaga ati kwa kanisa mbaya, nikamwambia where I worship is none of your business. If you want to support me, support me.
And if you don't want, stay away with your money. Bila wewe nilikuwa na pesa, na kabla ya wewe nilikuwa na pesa, hata baada ya wewe kuondoka bado pesa itakuwa mfukoni. Potea! Masaa ya kuinamia watu imetoka.